Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa nimependa nikusogezee moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Video yenyewe ni ya Kajala Masanja. Kajala bana ameamua kufunguka na kuweka wazi kuhusiana na gari ambayo alitoka nayo kwa Harmonize. Maneno alikuwa ni mengi sana, maneno yamezungumzwa mengi sana, huenda Kajala ameliuza gari lile, lakini Kajala Masanja amekuja na kuweka wazi sababu ya gari lile kukaa ndani. Lakini Juma Lokole amekuja akaendelea kutia neno kwenye moja ya video hii ambayo nimependa nikusogezee. Juma Lokole kwa kweli amenichekesha sana kwa alichokiandika baada ya video hii hapa kuitazama na kuiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram. Naomba tutazame moja ya video hii hapa ambayo video inamuonyesha Kajala mwana wa Masanja, kisha tukirejea tunasoma alichokiandika Juma Lokole kupitia ukurasa wake huu wa Instagram baada tu ya kuposti moja ya video hii.
Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota, ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina, yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari.
Nafikiria umetazama video hiyo na umemsikiliza kwa makini kabisa Kajala mwana wa Masanja alichokizungumza kuhusiana na Range. Lakini Juma Lokole yeye amekuja na kutia neno, amekuja akasema kwamba Kijeba ambaye ni Harmonize, ushamba unamzuzua sana. Dash dash. Hakuna kitu kinamuuma kama Range. Unaambiwa hakuna kitu kinamuuma kama Range. Akaweka emoji za kucheka. Kashazoea kupokonya watu magari, sasa kwa Kajala, Kajala kamkomesha. Ameshazoea kupokonya magari ya watu, lakini Kajala kamkomesha, akaweka emoji za kucheka. Harmonize unaambiwa ushamba unamsumbua sana, kashazoea kupokonya magari watu, lakini kwa Kajala, Kajala unaambiwa amemkomesha. Maoni yakawa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada tu ya Juma Lokole kutia neno kwenye moja ya video hiyo ambayo tumetoka kuitazama hapo nyuma, na sisi tukasema hebu acha tupitie na maoni ya wadau mbalimbali kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole baada ya kuposti video hiyo na kuandika moja ya caption safi kabisa ambayo inamhusu Kajala Masanja. Pia hapa yeye akaja akaanza kuandika maoni yake akisema kwamba Range utarudisha tu, huwezi mwacha mtu na makede alafu uondoke na makalio, sio fair kabisa. Lakini Juma Lokole akamjibu akaweka emoji za kucheka akasema huyu Kajala sio jabu, akaweka emoji za kucheka, sio jablanti huyu alikuwa anazungumziwa. Lakini huyu akaja akasema dada yangu anaongea huku mwakilishi wa Wasukuma anaongea jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndo akome kutembea na viungu vya moto vitamuunguza yule kaka jamani. Unaambiwa Harmonize koma, kutembea na viungu vya moto vitakuunguza wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani vitu vingine si vinatolewa kwa mapenzi, na mkiachana kwani lazima kuviongelea au kusimanga? Unaambiwa vitu vingine si mnapeana kwa mapenzi, kwani mkiachana lazima msimangane au kuviongelea jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Juma unampenda Harmonize sana, ni vile tu konde umakondeni kulala na mwanaume mwenzio ni uchuro mkubwa sana. Oh, navionekana hapa mdau anakuambia Juma Lokole anaonekana anampenda sana Harmonize. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba suti yake nzuri na hayo maua ya plastiki kapendeza sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kinachomuuma ni nini? Kinachomuuma ni nini? Ama Kajala ni mama yako? Lakini leo ni kivumbi, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini huyu hapa akasema kwamba kama anataka rudisha Range, Na yeye Konde arudishe uroda wa KAJALA aliyokula, akaweka emoji za kucheka. Kama unaambiwa kama Harmonize anataka kurudisha range, anataka kurudishiwa range, basi naye arudishe uroda aliopewa na KAJALA. Lakini huyu hapa akasema, yani KAJALA yalimuuma maneno ya Harmonize mpaka kaona ahojiwe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba shukuru Mungu Konde alikuamsha ulikolala wewe bibi, mwache Makonde wa watu, amekusaidia vingi, unatakiwa umshukuru sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tulieni, dawa iwaingie, sio kwa Makonde. Makonde ana chuma kingine. Lakini Juma Lokole tumwambie kwanza mimi zumuni la hii place ilikuwa ni nini? Harmonize au kulikuwa na kitu kingine ambacho KAJALA alikuwa anataka kukizungumzia? Juma Lokole tuambie dhumuni la hii place. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi nilijua amepata ubalozi, kumbe watu wanatoa siri zote. Lakini huyu hapa umri umeanza kumtupa mkono, mbona kazeeka hivi jamani? Unaambiwa umri umeanza kumtupa mkono KAJALA, mbona kazeeka hivi? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.